Alright. Yes, burudani ikiwa katika mikono salama zaidi. Hatimaye tena tuko na episode ya kwanza tu wanaita The King Art. Tutakuwa na mkali Jang Yuke, bonge moja la kazi kutoka Joseon pale, ikiwa chini ya Joseon mwenyewe nazidi kusababisha kibabe zaidi.
나라의
Story imekaje zaidi? Wanasema bwana mdogo baada ya babake kuzoofika kiafya, na yeye ndo alikuwa anatakiwa afuatiwe kuwa The King. Lakini sasa mawaziri sita ambao walikuwa na nguvu wakiongozwa na mkali mzee mzima huyo hapa, aliweza kutengeneza mwongozo wa kumfanya dogo aweze kuwapigia magoti na kuwaheshimu mawaziri watatu ambao walikuwa na nyadhifa ya nguvu zaidi. Hii hapa mambo kweli kweli. Wanasema aliwapigia magoti mawaziri watatu ambao walikuwa wanaitetemesha taifa, na hivyo wao walimpa masharti namna gani ya kuweza kuliongoza taifa, ili yeye kwa wakati huu yeye ndo alikuwa the king wa taifa. Hiyo hapo ni miongozo tu wa tamthilia kabambe zaidi na tamthilia bora zaidi kutoka kwetu sisi Gojoseon Empire. Sasa naomba nikuanzishe katika episode ya kwanza tu. Hebu tuanze namna hii hapa. Basi picha inaanza ikiwa ni kipindi cha baridi kali, theluji zinadondoka, lakini mawaziri ombi lao moja tu kwamba amdethrone the Crown Prince, yaani mfalme aweze kumtoa Crown Prince katika madaraka ya baadaye zaidi. Basi Chalia alitoka nje tu, lakini sasa pia kuna mwongozo ambao alipewa na babake namna ya kuweza kuishi na watu hawa na namna ya kuweza kuhakikisha anatengeneza njia yake.
삼성
Anasema kisha juu ya maminista sita, yani six minister, wale mawaziri sita, miongoni mwao kuna mawaziri watatu wenye nguvu sana. Sasa mwanangu, kwa hali nilionayo kwa sasa sina chochote cha kuweza kufanya, lakini sasa kitu ambacho ningekuomba na kitu cha vema, tafuta namna ya kusurvive kwa njia yako tu, kwa sababu sina cha kuweza kufanya.
십니다. 두 사람
Anasema sitaziamsha lipsi zangu za midomo wala kiganja changu cha mkono kuonesha na nguvu au na mtazamo wa tofauti zaidi, hivyo ni lazima niwasujudie wao. Sasa mawaziri walikuwa wanaongozwa na mkali Jang Yuk, nakwambia jina ambalo analitumia umtani. Wajomba hapa.
신들이 간택한
Anasema kwanza ni lazima muoe Lady Joy. Hiyo ilikuwa ni amri ya kwanza tu. Lakini pia sasa sisi ni watu ambao tunatakiwa tukupia advice, yaani mawazo ya namna gani unaweza kuliongoza taifa.
잘 모르겠 결정은
Lakini pia unatakiwa hakikishe tu unasimamia, kwa sababu sisi ndio tuna kibali cha kutengeneza wewe kuja kuwa mfalme wa baadaye. Naambia dogo alichoka, yaani taifa ni lake, lakini sasa alimpigia magoti mkali. Hii haijawahi kutokea hii. Anasema amuoni hata aibu eh. Mnaona anachokifanya mkubwa wetu, wote twende chini kwa heshima, kwa kejeli zaidi. Anasema wewe ndo msingi wa taifa hili. Anasema hapana, mimi sio msingi, siwezi kusimama pasipo nyie. Taifa linahitaji mawaziri, nyie ndo watu wenye nguvu ya kuweza kunifanya mimi nijue nini natakiwa kufanya, na nitasimama katika mtazamo wa mawazo yenu na kuheshimu kile ambacho mtakuwa mnasema mkiwa kama viongozi wa kulisimamia taifa. Peke yangu siwezi. Mnyama na tabasamu. Achalia ameielewa kazi, kwa sababu ni lazima afuate mwongozo kama anahitaji kusalia, kwa sababu tayari walikuwa wanataka kumchomoa katika kitu. Hii hapa mambo iko safi zaidi. Lakini pia kumbuka ni Gojoseon Empire ukiwa nami Faru DJ. Sasa tunazidi kusonga taratibu na kaburudani kabambe zaidi. Miaka 4 baadaye habari ilikuwa hivi.